Na ukweli uko wapi kuhusiana na jambo hili?
Naomba wote msikie. Na msikie leo, msikie leo, msikie vizuri leo. Simba, katika mali za Simba zisizohamishika ziko hizi. Ziko ngapi? Tatu. Ya kwanza ni Bunju. Sawa. Pale Msimbazi kuna plot hizi mbili. Unanielewa? Sasa katika zile ploti mbili, ile ya Bunju tayari ishafanyiwa process ya kuhamisha, na moja ya pale Msimbazi ishafanyika process ya kuhamisha, haina kwa sababu ilikuwa mikononi mwa wadhamini ambao waliitoa. Moja hiyo ambayo ilikuwa kwa aliyekuwa mdhamini wa Simba, ambaye sasa sio mdhamini wa Simba, ndio huyo mzee. Sio kama mnaelewa. Kwa hiyo pale Msimbazi pale imebakia hiyo moja inayozungumzwa ambayo alikuwa nayo aliyekuwa mdhamini wa Simba. Rita, kwa sababu wadhamini wa Simba wanateuliwa na iliyokuwa kamati ya utendaji wakati huo na kuthibitishwa na mkutano mkuu na kupelekwa Rita kwa ajili ya mabadiliko. Mzee wetu sio tena mdhamini wa klabu ya Simba. Alikuwa ni mdhamini wa klabu ya Simba, lakini sasa sio mdhamini wa klabu ya Simba. Mkitaka kaulizeni Rita kule. Sasa wakati ule uongozi unapita, walimuomba baba mzee tupe hati. Wakati huo Salim try again akawa anamfuata anasema nitakupa, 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 nitakupa. Mwisho akasema siwezi kukupa, nasubiri uongozi mpya. Sasa nitakupaje wewe unaondoka? Sawa. Kaingia Swedi, nitakupa, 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 nitakupa. Baadaye anasema haionekani, mara sioni, mara si ipo, mara nini. Sasa unajua Tanzania hii hati ni mali ya hii ardhi ni mali ya serikali. Kwa hiyo Simba imefanya utaratibu mwingine wa kupata hati. Hakuna, huwezi kuzuia. Unajua haiwezekani wewe mdhamini, sio kwamba wewe una mali. Mdhamini maana yake Kiingereza ni trustee. Unashika kwa niaba ya watu wenye mali. Wenye mali wamekuamini wewe uwe mdhamini wao, ushike mali. Sasa kwanza ukimsikia mtu anasema hii ni mali yangu, kwanza ujue kwamba ana matatizo. Sasa wenye mali ndio wameamua tunateua wadhamini wapya. Wamepelekwa, wamebadilisha. Sasa naomba niwaambie hivi, hakuna hata kitu kimoja kinachoitwa hati iliyoshikilia iliyozuia transformation. Hakuna, na itakwisha, na nawahakikishieni itamalizika, na mpaka mwisho wa siku mtakuwa mnacheka. Sio kama mnanielewa? Yaani ile hati ile sio iliyoshikiliwa ile haiwezi kuzuia transformation hata siku hii, hata siku moja. Na taratibu zote zishafanyika na transformation itaendelea, na very soon tutatoa ripoti ya status ambayo tumeshamaliza, kila kitu kimekwenda sawa bini sawia. Wala msio na wasiwasi, Simba usio na wasiwasi hata siku hii siku moja kuhusu kwamba iko na hati imezuiliwa. Haiwezekani. Huwezi kuwa na mali. Alafu jamani, nikwambie concept moja. Hao wazee waliopo sasa hawakuanzisha Simba. Kweli sio kweli? Hao wazee waliopo sasa walio hai walianzisha Simba? Jibuni. Walioanzisha Simba washakufa wote. Hao wanaosema ni ya kwao watakufa. Sisi pia tutafanya nini? Tutakufa. Sasa usije kukuta kwa mfano mimi hapa baada ya miaka 30 40 nimeuteuliwa trustee naanza kushupaa. Mimi Simba mali yangu. Mali yangu nilikuwepo. Simba wazungu wasema ni going concern. Wanaingia watu wanakufa, wanaingia watu wanakufa, wanaingia watu wanakufa. Toa hiyo akili, hii haiwezi kuwa ya kwako. Hata yeye alikaribishwa Simba na watu wale walimkaribisha washafanya nini? Walishakufa, na yeye atakufa, na sisi tunaozungumza leo tutakufa, na nyinyi hapo ni vijana mtashikia Simba, mtakuja mtakufa, ndio Simba inaendelea. Sasa unang'ang'ania vipi?